بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Muharram mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Al-Muntakhabu min Ahadith al-Adab wal Akhlaq, tulifikia babu al-bishri wa talaqati al-wajhi. Al-bishr معناه طلاقة الوجه, kuwa na uso wa bashasha unapokutana na ndugu zako Waislamu. عن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال لي النبي صلى الله عليه وسلم: لا تحقرن من المعروف شيئا لو أن تلقى أخاك بوجه طلق. لا تحقرن أي لا تستقل شيئا من المعروف. لا تحقرن من المعروف شيئا, usidharau ukaona jema ni dogo kwa wewe kulifanya. Kwa usidharau katika mema jambo lolote, hata likiwa dogo kiasi gani, usilidharau. Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuhimiza hapa tusiwache jambo lolote la kheri ambalo tuweza kulifanya. La tahqiranna min alma'ruf shay'an, usione jambo la kheri kuwa ni dogo mbele ya macho yako ukalidharau, ukaona hili mimi silifanyi kwa sababu ni dogo sana. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walau an talqa akhaka biwajhin talq, hata wema wa kule unapokutana na ndugu yako ukakutana naye kwa uso wa bashasha, kwa uso wa tabasamu, pia usidharau hata jema lile ambalo wewe waliona dogo la kukutana na ndugu yako Muislamu ukatabasamu katika uso wake, pia ni katika mema ambayo Mtume sallama atuhimiza tusiwache. والمعروف اسم جامع لكل ما عرف من طاعة الله عز وجل والتقرب إليه والإحسان إلى الناس وحسن صحبتهم. المعروف ni jina linalokusanya ndani yake kila linalojulikana katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kujikaribisha kwake na kuwafanyia wema watu na kuingiliana na wao na kutangamana na wao kwa wema. Yote haya yaingia katika maarufu. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, usidharau katika wema chochote kile. Walau an talqa akhaka biwajhin talqin, hata kama ni kule kukutana na ndugu yako kwa uso wa bashasha, uso wa tabasamu. Hata wanasayansi husema kuwa kutabasamu kwa mtu hutumia misuli michache zaidi katika uso wake kuliko kuukunja uso wake. Bimaana akiukunja ule uso wake atumia nguvu zaidi katika uso wake kuliko lau kama atatabasamu. Anakitabasamu kidogo, ile misuli ya uso hupata nafuu. Kwa hiyo kwa nini usifanye hili jambo? Ndio kuona watu wengine huzeeka haraka, Kila anayekutana naye amefura, kila mtu afikiria amemkosea. Kila anayemuona yule bwana sijui ninamfanya nini bwana, hujamfanya kitu, ni tabia yake alionayo. Asubuhi na mapema wakutana na mtu, salamu alaikum, alaikum salam, tabasamu. Waweza kuifanya ile siku ikawa nzuri ya yule mtu nzima. Ah, fulani bwana ameniona nitabasamu, sijui na nini, labda ninavaa vizuri, labda nanukia vizuri, una chochote basi ni sunna. Ametabasamu mbele ya uso wako, ikawa ndiyo furaha yule mtu siku yake nzima. Na mwingine akakutana na mwenzake, hiyo salamu ikaitikiwa tu kwa ajili kuwa ni wajibu, na sura imekunjwa, ikawa siku nzima mtu ajiuliza, kwani mmemfanyaje yule? Sijamfanya kitu. Mtu aanza kupiga hesabu nyingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha jambo la kheri isipokuwa ametuongoza mpaka katika kukutana na mwenzako kwa uso wa tabasamu. وعنه رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تبسمك في وجه أخيك لك صدقة. Kule kutabasamu kwa Muislamu katika uso wa Muislamu mwenzake, ndugu yake, huisabika ni sadaqa. Kwa hivyo usidharau mwanzo katika wema chochote, hata kukutana na ndugu yako biwajhin talq, yani mumbasitun mutahallil, uso mkunjufu mwenye bashasha. Kadhalika hili jambo ukilifanya, Mtume صلى الله عليه وسلم asema tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqa, kule kutabasamu kwa uso wa ndugu yako Muislamu ni sadaka yako. Kwa mtu asiseme kuwa mimi sina uwezo wa kutoa sadaka, basi pia kutabasamu huwezi bwana, nimekasirikia watu. Abu Shams bwana, huwezi hata kutabasamu? Waweza? Naam. Min fawaid alhadithain, katika faida zinazopatikana katika hadithi hizi mbili, ya kwanza istihbabu muqabalati almuslimi akhahu bilbishri walinbisati wattabassumi wa hiya min aysari al'a'mal. Yapendekezwa Muislamu kukabiliana na ndugu yake Muislamu kwa uso wa tabasamu na uso mkunjufu ulio na bashasha, na hii ni katika amali sahali kabisa, amali sahali kabisa. Na pia ukifanya hivyo wapata utulivu wa moyo. Mpaka kuna baadhi ya watu kila ukiwaona mashaallah atabasamu, kila ukimuona yeye atabasamu, kila akikuona atabasamu, mpaka mtu akafikiri, ah, yule bwana maisha yake ishi na raha tu yule. Akifuata hii sunna ndio Allah subhanahu wa ta'ala ampa utulivu wa moyo, kila anayekutana naye atabasamu. Na Mtume sallam hajakutana yoyote katika masahaba wake isipokuwa alikuwa akitabasamu alayhi salatu wassalam. Thania, alhathu ala badhli alma'ruf wa in qalla, twahimizwa kufanya wema, kufikisha wema kwa wengine, hata kama ni wema mchache, hata kama ni kitu kidogo. Wa an la yakuna istiqlaluhu mani'an min badhli ma tayassara minhu, wala isiwe kule kuwa na uchache wa mali kwake, kuwa hana kitu ndiyo kizuizi cha kumzuia yeye kufanya yale anaweza kuyafanya. Si lazima uwe na mali ndio uweze, uwe na mali nyingi ndio uweze kutoa sadaka. Ikiwa huna chochote kabisa, basi iko tabasamu. Pia tabasamu na utabasamu katika uso wa ndugu yako ni sadaka, ni sadaka Allah kuandikia thawabu. Fama ajmala hadha ad-din, wallahi ni dini ina uzuri wa ajabu sana. Dini ya Uislamu yaamrisha kila aina ya kheri na wema, na tizama inavyoleta undugu baina ya Waislamu mpaka kufikia katika hali kama hii, kuwa tabasamu unaotabasamu katika uso wa ndugu yako Muislamu huhesabika kuwa nini? Ni sadaqa. Kinyume na Khawarij.
Khawarij wao ukasirika wakiona watu watabasamu. Sasa tabasamu nini? Ushaua makafiri wangapi wewe? Jamaa, mimi nitabasamu wewe. Na nchi fulani inaingiliwa na makafiri, nitabasamu nini bwana? Wewe bwana kwenda huko bwana. Tabia huu khawarij ni mzigo. Lakini sivyo alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tabia njema, kuwa tukikutana ndugu zetu tutabasamu, ni thawabu. ثالثا الحث على نشر المحبة والتواد بين المسلمين. Twahimizwa katika hadithi hii kueneza mahaba na watu kupendana baina ya Waislamu. Bila shaka unayemuona akatabasamu katika uso wako ni katika sababu za kumfanya mtu kama yule akupende. Pamoja na kuwa yule mtu aweza kuwa hakuna chochote baina yako na yeye isipokuwa ni ule undugu wa Uislamu, ukakutana naye ukatabasamu, kule kutabasamu kukamvutia yule mtu akawa karibu na wewe, kinyume na yule ambaye ni habus, amekunja sura. Hata akikutana na mtu ndio mara ya kwanza, huu fulani bwana, wa alaikum salam, kisha kunja sura, kunani baba, wenda wapi? Hasira zako zile weka kando, ndugu zako kukutana wao tabasamu, hata ile wanaoita plastic smile, yani wazi ya kirongo, lakini ajilazimisha kwa kuwa huyu ndugu yangu Muislamu, hata kama nina yangu mimi, wacha nitabasamu angalau mpate hiyo sadaka, nisikose ile thawabu. Wallahu almusta'an. Na nyote mwajua nyinyi kuna watu hatabasamu yeye, na watu wote huwa waogopa hata kumkaribia mtu kama huyo. Shana atabasamu enda zake, wa alaikum salam, salamu alaikum, enda zake. Ah, jamaa kwambia bwana, ni mzee kaburi yule, ni mzee fulani kaburi yule, hana rafiki yule, hakuna mtu amkaribia yule, kila mtu ajiweka mbali na yeye. Sababu ni kitu kidogo tu, tabasamu katika uso wa ndugu zako. Rabi'an, فتح الله أبوابا للتصدق سوى بذل المال منها تبسم المسلم في وجه أخيه. فتح الله أبوابا للتصدق سوى بذل المال. Allah subhanahu wa ta'ala amefungua milango ya sadaqa mbali na mtu kutoa mali. Iko mingi milango ya sadaqa ambayo sio lazima kutoa mali. Minha, miongoni mwa milango hayo, tabassumu almuslimi fi wajhi akhihi, Muislamu kutabasamu katika uso wa ndugu yake Muislamu, akatia furaha katika moyo wake. Ni wangapi katika watu wana dhiki zao, kisha ukatabasamu katika uso wake ukawa ni sababu wewe ya kumuondolea ile dhiki iliyoko katika moyo wake? Wangapi? Wewe hujui kilichoko katika moyo wake, lakini ukakutana naye ukatabasamu, ikawa ni sababu ya wewe kumtia furaha ndugu yako Muislamu katika moyo wake. Kwa ni jambo ambalo asilidharau Muislamu. Usikunje sana uso, kama wanavyosema utazeeka haraka. Mara tu ukuta uso umenyauka nyauka, mtoto mdogo ndio wale wasema yule bwana mtu mzima yule, kwa sababu hatabasamu chochote. Ingawa pia huyo mtu mzima asijiweke namna hiyo pia. Kwani wafungua nini wewe kukutana na ndugu yako katabasamu? Basi kutabasamu, kufungua meno kidogo tu, yani mdomo upande huu peleke hivi na huku peleke hivi, basi kuishi. Alhamdulillah, waandikiwa sadaqa. Alhamdulillah. Qala babu alhilm wal ana. Alhilm ضبط النفس والطبع عن هيجان الغضب. Hilm ni mtu kudhibiti nafsi yake kutokamana na mchemko wa hasira, yani upole tuuita. Wa huwa min musabbibati al-aql, ولذلك فسر بعضهم الحلم بالعقل.
Ni katika sababu za akili za mtu kuwa mtulivu wa akili, na zaonyesha kuwa huyo mtu akili yake imetulia, kule kuwa mpole katika mambo. Wal anatu huwa at-tathabbutu wa tarku al-ajala. Al-ana ni mtu kuthibitisha katika jambo kabla hajaliparamia na kuacha kufanya haraka, kuwa mpole na taratibu kabisa. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم للأشج أشج عبد القيس: إن فيك خصلتين يحبهما الله، الحلم والأنات. Na hii hadithi ina kisa. Walikuja wafd wa Abdul Qais, kundi la kabila la Abdul Qais, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpa bai'a. Sababu makabila mbalimbali walikuwa wakisilimu, wakija wakimpa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaja wakafika Madina, na miongoni mwao kulikuwa na sahaba ajulikanaye kama Al-Mundhir ibn Aidh Al-Asari radhiyallahu anhu. Huyu alipagazwa jina akawa aitwa Al-Ashaj. Na Ashaj alladhi fi jabinihi atharu shajjatin wa hiya ad-darbatu allati tashuqqu al-jilda. Kayfa yuflihu qaumun shajju wajha nabiyihim, kama alivyosema Mtume sallam. Shaj ni mpasuko unaotokea katika uso wa mtu kwa kupigwa. Kama alipigwa ukawa kuna nini? Kuna alama. Huyu bwana akabandikwa jina akaitwa Al-Ashaj, lakini jina lake ni Al-Mundhir ibn Aidh radhiyallahu anhu. Walipofika pale wafd Abdul Qais Madina, walikuwa na hamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam na mahaba na Mtume sallam. Wote wakawacha ngamia zao, farasi zao, wakakimbilia kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Ashaj akabakia, akawafungia wanyama wao polepole, akafunga mnyama wake taratibu, akaenda akabadilisha nguo, akavaa nguo nzuri, sababu anakutana na Mtume sallam. Wenzake washafika huko, yeye taratibu tu. Alivomaliza akaingia kwa Mtume sallam. Alivyoingia Mtume sallam akamkaribisha karibu na yeye, choka yako. Kisha akamwambia, inna fika khaslataini yuhibbuhum Allah, wewe una mambo mawili Allah ayapenda sana, alhilmu walanatu, una upole na una kutathabat katika mambo kabla ya kuparamia, uko mtulivu katika mambo. Na lau kama tungelijipamba sisi na tabia kama hizi, mambo mengi sana katika ashari yangepungua. Ule upole. Na si lazima uwe umezaliwa na upole. Huyu bwana alikuwa amezaliwa na ule upole, kwa sababu alimuuliza, ya Rasulullah, ni jambo ambalo mimi mwenyewe nimejilazimisha kuwa nalo ama ni Allah amenipa? Qala balillahu a'tak, Allah ndio alikupa tabia hizo. Wako baadhi ya watu utaona Allah amewapa utulivu, wajulikana, hana fujo, mambo yake enda taratibu, aenda na uhakika, fanya jambo alifanya na uhakika. Lakini innamal hilm bitahallum, ukijilazimisha ule upole mwisho yawa ni tabia yako. Na huyu anayejilazimisha ni mbora zaidi kuliko yule ambaye tayari ni khulqa yake, kwa sababu huyu amejahid nafsi yake, amepigana nafsi yake mpaka akawa nayo tabia kama ile. Kwa pigana na nafsi yako, uwe mpole, uwe mtulivu, usiwe na haraka katika mambo. Waweza kufanya mambo ukajuta. Umesikia tu tayari ushakurupuka, waruka, wasema ufanye hivyo. La, taratibu, hakikisha katika mambo kisha ndio. Min fawaid alhadith الحث على الحلم والتثبت في الأمور وترك العجلة. Twahimizwa kuwa wapole Na kuhakikisha katika mambo na kuacha haraka. Usifanye haraka katika mambo ukaharibu. Na hii haimaanishi kuwa jambo la kheri waliona lile pale taratibu. Salatul jamaa imekimiwa, wewe uko msikitini umekaa, sio ngoja taratibu. Haimaanishi hivyo. Katika kuyafuatia mambo yako kuyafuatia yale ambayo yahitaji tathabbut, nenda taratibu na upole. Usiwe na haraka katika mambo ambayo yahitaji utulivu, utaharibu. ثانيا الإشادة بالأخلاق الفاضلة والصفات الحميدة والدعوة إليها. Mtume sallallahu alaihi wasallam azisifu zile tabia njema na sifa nzuri kwa ajili ya kulingania watu kwenye tabia njema kama hizi. Lau kama utatizama wewe sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuta kuwa kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa na akasema, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, nimetumilizwa mimi kuja kutimiza tabia njema. Kwa kweli dini yetu imeamrisha kila aina ya tabia njema, lakini wengi katika Waislamu leo sisi pengine labda kwa upungufu wa kutojua sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, utawapata wengi wako mbali na akhlaq alizozifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukitizama ni mambo mazuri sana yale watu wanaoyatafuta katika shari wanazozifanya, watapata zaidi katika kheri kama hii. Wengi katika vijana leo kwa mfano, aweza kuwa ameingia katika matatizo ya kuvuta bangi, kula marungi, ameingia katika mambo ya uraibu kama hayo. Nini atakasikike naye kwenye mujtamaa kuwa yuko kijana fulani bwana, chana naye yule. Kwa nini usiwe na tabia nzuri? Kuwa na tabia nzuri mpaka watu waseme mashallah, mtu fulani ana tabia nzuri sana, amejipamba na tabia nzuri, uzungumzwe kwa kheri. Kwa hiyo ule umashuhuri unaotafuta katika shari, wachana nao, nenda kautafute katika kheri lillah, na Allah atakunyanyua, si kwa ajili ya umashuhuri. Na wengi katika hao walioingia katika mambo kama haya ni watu ambao dunia imewaghuri, wakaona kule kuwa umashuhuri ndio kila kitu. Wallahu almusta'an. Kwa vijana wajipambe na tabia kama hizi, ni sababu kubwa ya kuwavutia watu katika Uislamu, kule kujipamba na tabia nzuri. Thalithan, jawazu الثناء على الإنسان في وجهه إذا لم يخف عليه الفتنة. Yajuzu kumsifu mtu katika uso wake ikiwa haogopewi fitna, lakini asl ni kuwa mtu asimsifie mwenzake katika uso wake, kwa sababu yaweza kuwa sababu ya kumwangamiza, yaweza kuwa sababu ya kumwangamiza. Lakini akijulikana kuwa hili jambo haliwezi kumfitini, sina ba'sa bidhalika, kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa al-Ashaj radhiyallahu anhu. رابعا تنزيل الناس منازلهم ومعرفة الفضل لأهله, kuwaweka watu katika vyeo vyao, katika sehemu zao. Yule bwana alipokuja Mtume sallama akamweka karibu na yeye, pamoja na kuwa wengine walitangulia, lakini ndiyo cheo chake, astahiqi. Waweza kuona baadhi ya watu, so watu wako sawa bwana, ndio wako sawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mbora ni yule ambaye anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ingawa katika hawa watu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema anzilu nasa manazilahum, watu wawekwe katika vyeo vyao. Huwezi kutuambia kuwa amekuja waziri kwa mfano tusimkirimu. Kwa mfano kuja Muislamu ana cheo waziri, pamoja na kuwa ni cheo cha kidunia, lakini ni cheo.
Ukamtandikia mkeka akamwambia kaa chini hapo. Hajazoea yeye asili yake kuwa yuishi katika hali tofauti. Yeye amezoea wapi kitu, kimwekea kiti. Kwa nini watu wengine wawekiwa mkeka, yule awekiwa kiti? La anzilu nasa manazilahum, yuko hivyo. Au mwana wa chuoni amekuja akakirimiwa akawekwa vizuri, akaja mtu mwingine ni ami, mtu wa kawaida, watu wakamchukulia kwa hali yake alivyo. Kwa nini yule alipokuja watu wamealikwa, watu wakala vizuri na nini, nimekuja mimi bwana tola sima na papa bwana, ama tola mtele tu hapa na nini na papa sijui kama na nyama tu hivi kidogo. Si usome basi we mwana wa chuoni, uone watu watakukirimu. Na si haki kwa mtu yule aliye na cheo akawa ataangushwa chini ya kile cheo chake, si haki, si uadilifu. Na hili ni jambo ambalo lajulikana, anzilu nasa manazilahum, kila mmoja awekwe katika cheo chake. Wala hii haimaanishi kuwadharau watu, la, ni tu upime watu waweke katika kile cheo chao walicho. Khamisan, ana hapa akasema wa ma'rifatu al-fadla li ahlihi, na kuitambua fadla kwa watu wa fadla. Mtu amefanya fadla atambulike kwa ile fadla yake, kinyume na walivyo baadhi ya watu leo hawajui fadhila hao. Ndio ukaona ule msemo wakautoa wakasema fadhila mfadhili mbuzi, sijui binadamu atakuudhi. La, sio moja kwa moja, lakini tusema la ya'rifu al-fadla illa dhawih, hawajui fadla isipokuwa watu wa fadla. Amma laim, mtu muovu, hata ukamfadhili vipi hajui ile fadhila unamfadhili nayo, bali aweza kugeuza, ukamfadhili ukamfadhili ukamfadhili, kisha siku moja tu ukakosana, akasahau fadhila zote zile ulizomfadhili zote akasahau. Kisha mwenzake akamkumbusha, ah, yule bwana lakini wamfanyia hivyo wewe ukumbuke fadhila zake. Fadhila gani alizomfanyia? Mimi ndo namfanyia fadhila. Kwani hizo pesa zake anazitoa sadaka, kwa mfano anazitoa sadaka, kama hakuna maskini kama mimi angezipeleka wapi? Si mimi ndo namfadhili? Ah, umeona? Nishaona watu ugeuza namna hiyo, hawajui fadhila kwa sababu si jitu la fadhila lenyewe, halijui fadhila. Lakini tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua fadhila kwa watu wa fadhila, na ndivyo kila mtu wa kheri yuko namna hiyo, atambua fadhila ya yule aliyefanya fadhila. Khamisan, ithbatu sifati almahabbati lillahi azza wa jalla ala ma yaliqu bijalalihi wa azamatihi subhanahu wa ta'ala, kuthibitisha sifa ya mahaba kwa Allah azza wa jalla kulingana na utukufu wake na ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asifika na sifa ya mahaba, kupenda. Tizama hapa, inna fika khaslataini, una mambo mawili wewe, una tabia mbili wewe, yuhibbuhum Allah, tabia hizo mbili Allah azipenda, alhilmu walanatu. Hizi ni katika tabia njema ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza sisi kujipamba nazo. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بما علمنا، وأن يزيدنا علما، وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.